Mimi naitwa ndugu Mtoro Bakari Mvunye, ni mkurugenzi wa uchaguzi na mipango ADC Taifa, na leo hii niko hapa kwa ajili ya kutoa taarifa rasmi ya jambo la kitaifa la chama chetu cha Alliance for Democratic Change ADC. Na jambo hili sio lingine, ni jambo kubwa la kitaifa, ni uzinduzi wa kampeni za uchaguzi mkuu 2025 wa chama chetu cha Alliance for Democratic Change kitaifa utakaofanyika siku ya tarehe 7 mwezi wa 9 2025 katika viwanja vya Pasiansi Stand. Kwa kukujulisheni rasmi kwamba sisi kama chama tuliamua kwa maksudi kabisa kufanya uzinduzi wetu katika kanda ya Ziwa, kwa sababu ni kanda muhimu sana kitaifa katika masuala ya kisiasa, ya kiuchumi na ya kiusalama. Kamati kuu baada ya kukaa ikapendekeza na kufanya maamuzi sahihi kwamba kampeni zetu za uzinduzi rasmi kwa uchaguzi mkuu wa mwaka huu tutazifanya katika kanda ya Ziwa katika mkoa wa Mwanza, maeneo ya Pasiansi Stand. Tumewaalika viongozi wa dini, tumewaalika viongozi wa vyama vya siasa, lakini tumewaalika viongozi wa vyama vya walemavu na makundi mbalimbali ya kijamii. Wote hawa tumewataka kushirikiana nasi kwa ajili ya shughuli hii kubwa ya kitaifa ambayo itatoa taswira na mwenendo wa chama chetu katika uchaguzi wa mwaka huu. Miongoni mwa mambo ambayo tunakwenda kuwaambia Watanzania ni ilani ya chama chetu ambayo imegusa maeneo yote muhimu yanayoigusa jamii ya Mtanzania. Na ujumbe huu utawafikishwa kwenu na mgombea wetu wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Wilson Elias Murumbe, ambaye baada ya taratibu zote amekamilisha kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi na ametangazwa na kuthibitishwa rasmi kwamba ni mgombea aliyekidhi vigezo vyote. Kwa hiyo Mheshimiwa mgombea wetu urais kwa tiketi ya ADC atazungumza na kutamka nini anakwenda kuwafanyia Watanzania atakapokuwa amefanikiwa kupata kura za kutosha na hatimaye kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uzinduzi huu kufanyika Mwanza yalitokana na maoni ya wanachama wetu na wananchi. Kwa ni matarajio yetu kuona wananchi kwamba mnajitokeza kwa wingi kuanzia saa 7 mchana kwa ajili ya shughuli hii. Wageni mbalimbali wameanza kuwasili, wakiwemo wagombea ubunge wa kanda yote ya Ziwa kutoka Geita, Simiyu, Shinyanga, Mara na maeneo mengine. Lakini pamoja na kuzindua kampeni hizo kwa kitaifa, lakini itakuwa tena nafasi muhimu sana vile vile kwa mgombea wetu wa ubunge kwa tiketi ya ADC Mheshimiwa Shabani Itutu Haji, na yeye kutumia nafasi hiyo hiyo kutangaza rasmi na kujitambulisha kwa wananchi juu ya dhamira yake alionayo ya kugombea ubunge jimbo la Ilemela. Kama mnavyofahamu, Mheshimiwa Itutu ni mmoja kati ya wanasiasa mahiri wakubwa na ni mwenyekiti wa taifa wa chama chetu. Kwa sasa yeye amejikita katika kutafuta uwakilishi wa nafasi ya ubunge kwa jimbo la Ilemela. Tumie fursa hii kuiomba Tume ya Taifa ya Usajili ya Uchaguzi INEC kwamba uchaguzi huu iufanye kuwa wa mfano. Sababu chaguzi zote tangu mfumo wa vyama vingi umeanzishwa tumekuwa tukizifanya chini ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Lakini mara baada ya marekebisho ya katiba na kuunda Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, tunategemea sasa kuona hiyo Tume Huru ya Uchaguzi ionyeshe utofauti baina yake yeye na tume iliyopita. Mimi binafsi katika kile anachozungumza Polepole kwa sasa ninaweza nikasema yako mambo ambayo anazungumza Polepole kwamba ni ukweli na ni katika yale ambayo tumekuwa tukiyapigania sisi wa vyama vya upinzani. Katika yale yanayozungumza Polepole leo, yako mambo ambayo sisi kama wapinzani tumekuwa tukiyasemea muda mrefu kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo yanaichelewesha Tanzania kupiga maendeleo, lakini ni miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakiwanyima haki wa Tanzania na maendeleo yao kwa ujumla. Humphrey Polepole amekuwa kada wa Chama cha Mapinduzi. Katika umri mdogo kabisa alikuwa ni sehemu ya viongozi walioaminiwa na Chama cha Mapinduzi kuliwakilisha kwenye Bunge la Katiba. Na baada ya hapo ameshika nyadhifa kubwa hadi kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa CCM Taifa. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekwisha ingia ndani ya chungu ya chama kinakopikwa mambo ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo anajua vitu vingi sana sana ndani ya nchi hii, vya haki, vya dhulma, vya kiutendaji na vya kiuongozi na kadhalika. Kwa hiyo sisi tunasema katika yale ambayo anazungumza Humphrey Polepole, mengi ya hayo tunayaamini kwamba ni ya kweli.
na sio ya kuyapuuza. Tumeyachukua, tumeyatafakari. Tunao watu ambao wanajua kupima mambo. Miongoni mwao kuna siku na sisi tutakuja kutoa tamko juu ya haya ambayo Polepole anayazungumza, lakini kiukweli si maneno ya kuwapuuza. Na niwataka Tanzania kwa sasa wamfuatilie kwa karibu sana Humphrey Polepole. Amekuja na vitu tofauti na vya wanasiasa wengine ambao waliwahi kuwa nje ya CCM na wakatoka wakiwa na kauli ambazo ukizipima ni za ghadhabu tu, lakini hazichimbui mambo ya ndani kabisa na yanayoendelea ndani ya serikali. Lakini Humphrey Polepole amekuja na vitu vya tofauti. Ameingia ndani kabisa na kueleza mapungufu ya kiuongozi yaliyomo ndani ya chama, lakini vile vile dhuluma, ukandamizaji, wizi na ubadhilifu unaoendelea ndani ya serikali. Kwa mimi niwataka Watanzania kwamba wasimpuuze Humphrey Polepole, waendelee kumsikiliza. Na hata hao watu wanaojaribu kutoa maneno kwamba Humphrey Polepole alikuwa sehemu ya Chama cha Mapinduzi waliofanya huu moja mbili tatu, bado hata kama alikuwa sehemu ya huo mfumo, lakini kwa sasa tusimhukumu kwa kile kilichofanyika nyakati ile akiwemo. Tuangalie kile anachokiongelea leo. Kwa mimi namtaka Humphrey Polepole pale alipo, kama na mengine zaidi ya haya anayoyatuambia sasa, azidi kuyaweka bayana, kwa sababu Tanzania ni yetu sote na sio ya Chama cha Mapinduzi. Tuna haki ya kuongozwa kwa njia za uhuru, haki na maendeleo kwa taifa letu. Sisi tunasema sio sisi kama ADC, kauli ile tunasema ni miongoni mwa laghai ambazo zimekuwa zikifanyika zaidi ya miaka 20 ya Chama cha Mapinduzi. Hatuna imani nayo kabisa, kwa sababu siku zote hawajawahi kuwa, kama wangekuwa na nia njema na maridhiano, wala hata wasingehangaika na maridhiano, wangesimama kwenye tume iliyopendekezwa na wananchi. Mle ndio mlikuwa mna kila kitu ambacho kingeifanya Tanzania iongozwe katika misingi ya haki. Kwa haya maridhiano wanayoyaleta ni mwendelezo wa laghai zao za miaka yote. Kwa sisi kama chama cha ADC hatuna imani na hayo maridhiano, na hata yatakapokuwa yanaletwa tutaangalia na maridhiano ya aina gani, yanalenga kwenye nini. Lakini automatically sisi kama chama hatuna imani nayo. Tunajua ni kauli tu za kutafuta kuwalainisha watu nyakati kama hizi za uchaguzi, lakini baada ya uchaguzi wataendelea na msimamo yao, kwa sababu sio tukio la kwanza kuainisha kutoa kauli za namna hiyo. Sisi kama ADC kama chama hatuna imani nayo, hatuna nayo maridhiano. Sisi kama ADC tunaheshimu Mheshimiwa Bungara Bwege, ni mmoja kati ya wanasiasa wakubwa sana kutoka Kusini. Amekuwa mbunge ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa zaidi ya vipindi viwili. Ni aina ya mwanasiasa ambaye anapenda sana kueleza yale alionayo ndani ya moyo wake, na huenda kwa sasa huo ndio mtazamo wake aliyoona. Jambo hili la kususia uchaguzi ama kushiriki, kila chama kimekuja na mtazamo wake tofauti. Wenzetu wa Chadema wao waliona njia sahihi kabisa ya kushinikiza serikali kwenda kwenye reforms ni pamoja na kususia uchaguzi wa mwaka huu. Lakini sisi ADC kama chama cha siasa vile vile tulikuwa tuna maoni mseto katika chama chetu. Wapo baadhi ya wanachama wetu walitamani na sisi tusishiriki huo uchaguzi, lakini chama chetu ni kidemokrasia, tukapitisha maoni ya ndani ya mchakato mapema kabla hata Chadema hawajatangaza kwamba sasa rasmi hawashiriki uchaguzi na hawatakwenda kusaini fomu namba 10 kule Dodoma. Sisi tulikuwa tumeshapita kwenye mchakato wa namna hiyo, tukaangalia ni vipi njia sahihi ya kufuata kususia uchaguzi wa 2025, na tulifanya muda mfupi baada ya matokeo mabaya ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 tulikutana kama chama kwa ajili ya kutathmini uchaguzi ule, na kwa tuligundua makandokando mengi sana ambayo yalifanyika na wakati ule kupitia usimamizi wa uchaguzi wa kata na wa vijiji na kadhalika. Kwa hiyo mjadala ukawa mkubwa ndani ya chama, lakini mwisho wa siku tukafikia maamuzi ya pamoja kwamba kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi wa kwanza kukiwa kuna mabadiliko baadhi ya kanuni na sheria, na ikiwemo na mfumo na muundo mpya wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sisi tukaamua kwamba twendeni humo jikoni tukaone kama kweli haya mabadiliko ambayo tumeyapigia kelele yamefanyika na yatafanyiwa kazi. Kwa hiyo lipo kundi lile kundi ambalo lilitaka kama sisi tutashiriki uchaguzi huu kwa lengo la kutoa ushindani na ikiwezekana kushinda, na kama kutakuwa kuna madhila tuyaone tukiwa humo ndani ya uchaguzi, likawa na asilimia kubwa kuliko lile ambalo lilikuwa limesema kwamba tushiriki uchaguzi. Kwa hiyo maoni tuliyoyaheshimu sisi kama chama ni ya wale wengi ambao walisema kwamba twendeni katika Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kama inavyojinadi na ahadi zake anazozitoa, ili tukaangalie kwamba nini kitakwenda kutokea. Baada ya hapo tutakuja na tamko na maamuzi mengine ambayo huenda kama tutashuhudia maovu kama tuliona kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tukawa tuna jambo la kusema baada ya uchaguzi huu. Lakini maamuzi ya wengi ndani ya chama ndio yaliheshimiwa.
Pamoja na madhaifu tuliyoyaona kwenye serikali za mitaa, lakini bado wanachama wetu wengi na viongozi na wadau wetu na washauri wetu walituelekeza kama tupende kwenye ushauri. Sasa kushiriki kwetu sisi hakuna maana kwamba tunaiunga mkono, sisi ni madalali kama alivyojaribu kutamka. Hapana, yale ni maoni yake binafsi, yaheshimiwe, lakini moja kwa moja hayawezi kumaanisha kwamba kila chama kinachoshiruki uchaguzi wa mwaka huu basi sio vyote bilmradi hakikususia kama Chadema basi chenyewe kinaiunga mkono CCM. Lakini maoni yake yaheshimiwe, ila sisi msimamo wetu sisi ni huo kwamba tumeona ni aheri kuingia vitani tukashiriki vita hii, kama kuna mapungufu, kama kuna ubora tuuone, kisha baadaye tutatoka na tamko la kuona tumeona nini na tunaiwaambia nini wananchi. Sisi kama chama kauli hii inatuumiza kwa sababu Alliance for Democratic Change ni chama kilichoanzishwa na viongozi mahiri akiwemo Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed ambaye na yeye anagombea uchaguzi wa serikali ya mapinduzi Zanzibar, na lengo la chama hiki ni kushika dola. Hawezi kuanzisha chama kwa lengo la kuwa mpambe au msaidizi wa kukisaidia chama tawala, Chama cha Mapinduzi, kushika kuendelea kuwa madarakani. Huu ni usaliti mkubwa. Kama kipo chama kinafanya mambo hayo, lakini sisi sio sisi ADC, kwa sababu ukiangalia tunachokipigania sisi ni haki, maendeleo, dhuluma zinazofanywa na chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Na tumekuwa tukisema hadharani, huwezi kuwa na umeanzishwa na CCM afu ukapata uthubutu wa kufika mahali kuzungumzia madhila, dhuluma, uonevu, ukandamizaji unaofanywa na Chama cha Mapinduzi. Kama vipo vyama vya aina hivyo sawa, lakini sisi ADC si sehemu ya vyama kama hivyo. Na kwa sababu sina haki ya kusemea vyama vingine, nibainishe tu kwamba sisi ADC naomba wananchi watuamini, hatujawahi na hatutowahi kuwa tawi la Chama cha Mapinduzi, chama ambacho kwa miaka 60 ya uhuru kimewapa Watanzania maisha magumu, umaskini, ukandamizaji, hata utekaji na madhila mengine yanayoendelea ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo sisi ADC, Mheshimiwa mwandishi, nishukuru kwa swali lako zuri kwamba itakuwa ni usaliti kwa wananchi na itakuwa ni dhulma kubwa, na tunaamini tutapata laana kwa Mwenyezi Mungu sababu sisi tutafanya kazi ya kukitajia chama ambacho kinakandamiza haki za wananchi, kinakandamiza maendeleo ya wananchi. Sisi kuwa sehemu ya tawi lake haitotokea katika maisha yetu. Na sisi wengine kwa maombi yetu tuliyopewa, kama siku tukifika mahali ADC ikawa ni chama cha namna hiyo, tutaondoka katika ADC. Lakini ADC ya sasa si Haji Tutu, ni chama ambacho kwa kweli kinashika dola, na kama ikitokea wananchi hawatuamini, wataona tofauti baina yetu sisi na Chama cha Mapinduzi.